E bana, moja kati ya stori kubwa sana huku leo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwigizaji Wema Sepetu, ambapo of course ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika media ya Wasafi. Sasa mwigizaji na mrembo kutoka Tanzania Wema Sepetu ameonyesha kutokuridhishwa na kauli zilizotolewa na watangazaji wa kipindi cha The Switch kutoka Wasafi FM. Wema Sepetu amekwazika sana na kile ambacho kimeendelea wakati kipindi tu kinaanza. Of course iliweza kupigwa ngoma ya Diamondplatnumz ambayo inaitwa Nataka Kulewa. So ambapo watangazaji walidai kwamba wimbo huu ulikuwa unamuhusu Wema baada ya mtangazaji huyo Mchaga OG kuweza kuelezea kwa kina kirefu kwamba alieleza madai kuwa Diamond aliwahi kuwafafanulia Wema alikuwa na mahusiano na Yusufu Mlela ambaye ni mwigizaji mwenzake, na kipindi hicho pia alikuwa na mahusiano naye. Aidha, Mchaga aliendelea kusimulia madai mengi kuhusiana na historia ya wimbo huo, ambapo alidai kwamba matukio ambayo aliyafanya Wema Sepetu ndio alipelekea hata penzi lao kuweza kuvunjika. Sasa Wema Sepetu hakutaka kukaa kimya kwa hichi ambacho kilichoongelewa na watangazaji hawa, na mwisho wa siku kupitia ukurasa wake wa Snapchat akaandika ujumbe mrefu sana ambao umekuwa watu wengi wameweza kushare nao na vitu kama hivi hapo. Sasa miongoni mwa yale ambayo ameweza kuyaandika, aliandika ujumbe unasema hivi: media siku hizi zimekuwa za kiwaki sana, mnakosa mpaka stori za maana na kuanza kuniongelea ujinga, alafu amna uhakika, mnabwabwaja tu uongo, mmetumwa nini? Nishasema mnitoe kwenye hivyo vinywa vyenu. Oya, achaneni na mimi, sipendi kuongelewa upuuzi, sitaki msione nimekaa kimya mkaona mtu kama fala mmoja hivi, na ndio maana hata kwenye hiyo media yenu sijawahi kujishirikisha kwa lolote. Why you dry me in your bullshit? Sijawahi kuhitaji mwendo kutoka media yoyote na sitowahi kuhitaji. Sasa endeleeni kuniongelea upuuzi wenu, tutafikishana pabaya. Msione mtu kakaa zake kimya mkaanza kumchokonoa tu. Oya, sitaki. So aliweza kumalizia kuandika ujumbe huu of course ambao ameweza kuandika vitu vingi sana. Sasa mashabiki wa Wema Sepetu wameweza kumuunga mkono kwa hichi ambacho kimeweza kutokea. Wengine wamekuja na comment tofauti tofauti, wengine wanasema Wema yuko sawa kabisa kuongelea hivyo, lakini wengine wamekuja wanasema kwamba Wema na Diamond bado kutakuwa kuna vitu vinaendelea, na ndio maana Wema ameweza kuongea vitu vizito kama hivyo na vitu kama hivi hapo, hasa hasa aliposema kwamba sijawahi kuhitaji mwendo kwenye media yoyote, na hata aliposema kwamba kwanza nini mimi sijawahi kuwa kujishirikisha kwa lolote na hiyo media yao, au sio? So hii imekuwa ni kama vile kuna kitu ambacho kiko nyuma tukifahamu either kimekuwa kikiendelea kwa namna moja ama nyingine au la. So mimi na wewe tufahamu. So cha msingi dondosha comment yako hapo tukae sawa.